Sote hapa bwana, kila mmoja na familia.
Ndio.
Hapa tudanganyane sasa.
Kabisa kabisa.
Sijua kwa upande wa Joel limekaaje, anatuweka wazi.
Lazima naye ametoka kwenye familia. Yeah, ni miongoni
Kuna kutoka kwenye familia na kuwa na familia yako mwenyewe.
na familia. Lakini hata kama atakuwa hana familia ila ametoka kwenye familia.
Ametoka kwenye familia.
Naam. Hata Nemes pia ana familia.
Na huyu alitendwa akakimbia viwanja vyote.
Ndio.
Bwana sawa. Karibu sana Mr. Joel.
Asante sana.
Mwakapale.
Mwakapala, Mwakapala.
Mwakapala.
Jina la Kibantu hilo.
Ah, Mwakapala.
Yeah.
Kukaja
Ni kule kwa hebu
pale nyanda za juu kusini.
Exactly.
malizaneni kidogo tu.
Hapana, tutakutenga.
Bwana si inaruhusi.
Na unajua sisi sio binafsi.
Sawa. Si ndio?
Japo tuliimbwa kuna mahala kwamba sisi ni mabinafsi sana, lakini tunapendana.
Mimi na enjoy. Nasema
Acha tutuongee lugha moja, lugha mama, Kiswahili.
Tomajolo, linkafu,
Twa jana, twa majolo, tununu, uko mzima.
ulinkafu, linkafu, ndinkafu.
Unajibu ndinkafu. Yeah.
Sasa unataka kunificha nini hapa? Thubutu yenu sasa mnitete hapa hapa.
Na kumbe lakini kuna uwezo ukakifahamu cha kukuteta wewe, wewe ukifahamu hata mara moja.
Mnitete sasa uone. Thubutu.
We subiri tumalize nani kipindi. Tutakusema wewe unatabasamu alafu kumbe tumekutukana. Ndio Wanyakyusa hao.
Nikutesana kwa zamu ipo siku na mimi nitawanyanyasa tu.
Karibu.
Bwana karibu sana Mr. Joel.
Asante sana.
Nadhani tu wasikilizaji wa kufahamu vizuri kabisa. Karibu sana.
Asante. Mi naitwa Joel Mwakapala. Ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Okay.
Yeah.
Tukukaribishe sana kwa mara ya kwanza ndani ya 90.8 Mwangaza.
90.8 Mwangaza FM ya sauti ya amani na upendo.
Nashukuru.
Ya ni heshima.
Umetisha sana.
Ya ni heshima.
Hii nani kakwambia hiyo?
Ya ni redio maarufu, tunafanya nayo kazi kama serikali, na nitoe tu pongezi ambazo Mheshimiwa Waziri Dr.
Unaijua? Aha. Asante sana.
Dorothy Gwajima, lakini pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Seif Shekalaghe, wanatoa pongezi kwa kuendelea kuihabarisha jamii ya Kitanzania katika mambo mengi mengine yanayohusu familia.
Amina. Amina.
Kwa tumeendelea kufanya kazi na nyie kwa muda mrefu, na kama mnavyojua vyombo vya habari ni kitu muhimu na ni kiungo muhimu kama serikali tunatumia kufikisha jumbe zetu mbalimbali kwenye jamii. Ya, kwa hivyo tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza, mnaendelea kufanya kazi nzuri, hivyo muendelee kuhabarisha habari ya jamii ya Kitanzania ya kwenye vitu mbalimbali ambavyo mmekuwa mkivihabarisha.
Jamii. Okay. Bwana tunashukuru sana, tumezipokea kwa mikono miwili bwana salamu kutoka kwa mheshimiwa. Asante sana. Bwana, pasipo kupoteza muda Mr. Joel, tunaelekea siku ya familia duniani tarehe 15 mwezi Mei, ambapo kwa sasa ni shamla shamla, elimu za hapa na pale kuwafahamisha, lakini pia takwimu za hapa na pale kwenye jamii, masuala mbalimbali ya ukatili, lakini pia uelewa mbalimbali wa jamii kuhusiana na siku hii hapa.
Yeah.
Labda pengine tunahitaji kufahamu wewe kama Mr. Joel, afisa maendeleo ya jamii, Watanzania wana Dodoma kanda ya kati wanatamani kufahamu kila ambacho umekuja nacho tunapoelekea kuadhimisha hii siku.
Asante sana Mr. Kashaija. Kama tunavyofahamu, mtu yoyote ana lazima awe na background au awe na asili ambaye inatoka kwenye familia. Na kama serikali huwa inaamini kwamba ili uipate jamii au wananchi na raia wenye tija, tutaitegemea familia.
Sawa sawa.
Kwa mwaka 1993, ilikuwa ni tarehe 20 Mei, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kauli moja walikubaliana kwamba tarehe 15 Mei iwe siku ya kuadhimisha siku ya familia. Kama Baraza la Umoja wa Mataifa lilitambua kwamba siku ya familia ni siku muhimu sana ambayo ndio inatuletea rasilimali watu wa taifa husika, na inategemea kwamba rasilimali inayopatikana kutokea huko ni rasilimali yenye tija, yaani itakuwa na mchango chanya kwenye taifa husika. Na kama mnavyofahamu, Tanzania ni moja ya mwanachama wa Umoja wa Mataifa, hivyo kwa kauli moja na sisi tulilizia na kuanza kuiazimisha. Hivyo kila tarehe 15 Mei Ya kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya familia duniani, tukienzi na tukitambua mchango mkubwa wa familia katika maendeleo ya taifa letu pendwa la Tanzania.
Mm.
Na kwa mwaka huu 2024 tarehe 15 Mei tuna kauli mbiu yetu ambayo itatuongoza kuadhimisha siku ya familia.
Mm.
Na kauli mbiu yetu hiyo inasema tukubali tofauti zetu katika familia ili kuimarisha malezi ya watoto. Nipende kuisisitiza na kuirudia.
Mm.
Tukubali tofauti zetu katika familia ili kuimarisha malezi ya watoto.
Malezi ya watoto.
Kwa nini tulikuja na hii kauli mbiu?
Mm.
Hii kauli mbiu ni kwamba kama tunavyofahamu saizi tuna changamoto nyingi za malezi hasa kwenye familia, na moja ya changamoto au sababu ambayo inapelekea ni mafarakano au kutokuelewana kwa wenza. Sasa kupitia hizo changamoto tukaona basi tuje na kauli mbiu ambayo itawahabarisha au itawaambia Watanzania kwamba tumeumbwa tofauti, unavyokuwa na mwenza wako kuna vitu mnatofautiana, lakini vile kutofautiana kwenu basi kusiende kuwaathiri wale watoto ambao ni rasilimali muhimu sana ambayo mmepewa muitunze.
Mm. Sasa. Mm.
Kwa hiyo tunaomba kwamba na tunasisitiza kama serikali kwamba familia hasa wazazi na walezi kwamba tofauti zozote zinazotokea kwenye familia husika basi wazimalize kama wazazi, zisiathiri maendeleo ya watoto wao. Kwa tunahitaji wamalize tofauti zao ili watoto waendelee kustawi, kwa sababu wasipomaliza tofauti zao kwa kuna mafarakano makubwa kwenye familia, huwa inapelekea hata watoto wasipate zile haki zao za msingi ambazo wanastahili kupata.
Mm. Mm.
Hivyo kupelekea kuongezeka kwa watoto wa mitaani au watoto ambao wanakosa malezi ya wazazi pande zote mbili. Ndio maana tukaja na siku hii ya familia na tunaadhimisha kila mwaka.
Okay, ambapo kitaifa haina maadhimisho ya kitaifa ila ni ngazi.
Hii siku tulikubaliana kwamba ili tuwafikie jamii kubwa ya Watanzania tunaiazimisha katika kila mkoa, tunaiazimisha katika kila halmashauri, nikimaanisha kila wilaya, kwenye kila kata, kwenye kila vijiji, kwenye kila mitaa.
Mm. Mm.
Na tunashirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tutashirikiana nao katika kuazimisha.
Mm.
Kwa hivyo wenyewe wameshaielekeza na mikoa tayari na yenyewe inaendelea kuazimisha kwenye mikoa yao ili sehemu kubwa ya Watanzania au Watanzania wote waimbe sauti moja, wajue umuhimu wa siku ya familia, lakini wakishika na kuishi kauli mbiu yetu ambayo tunaiazimisha mwaka huu.
Mm. Mm.
Ya kwa yataazimishwa kila sehemu ya Tanzania kupitia mikoa, halmashauri mpaka kwenye ngazi ya vijiji.
Ah, mm.
Okay, kwa hiyo maadhimisho haya yamekuwa yakileta mabadiliko chanya kutokana na hivyo, maana sasa hivi tunasema tukubali tofauti zetu.
Tofauti zetu katika familia
Mm.
Naam.
ili kuimarisha malezi ya watoto.
Asante, karibu tukusikie.
Sasa ndio sasa tunaazimisha kwa njia mbalimbali, na moja ya njia kama tunaofanya ni hii.
Mm.
Tunaamini vyombo vya habari ikiwepo Mwangaza FM 90.8 Dodoma
Mm. Mm.
itawafikia watu wengi. Kwa tunatumia platform mbalimbali zozote zilizopo ambazo inaweza tukamfikia Mtanzania yoyote yule aliyopo. Moja ambayo njia tunaoifanya ni kupitia vyombo vya habari kama tunavyofanya hapa, tunatoa elimu, tunawahimiza wanajamii, tunahimiza jamii ya Kitanzania na Watanzania wote kwamba familia ndo kitu muhimu.
Mm.
Kwa tunakuwa tunakumbusha wajibu wa wazazi na walezi katika kuzisaidia familia kwamba ndo jukumu lao la msingi. Si ndio hivyo? Lakini pia tunatumia viongozi wa dini kwa sababu ni moja ya kama serikali tunafanya nao kazi muhimu sana katika kupeleka message zenye ujumbe ambao tunakuwa tunao kwa kipindi husika.
Mm.
Na viongozi wa dini wamekuwa wametusaidia, kwa hivyo tunatumia mihadhara, tunatumia tuna majumuiya. Kwa hiyo kupitia hizo jumuiya tunakuwa tunapeleka hizo jumbe zetu mbalimbali ambazo kwa mwaka husika tunakuwa tumezilenga ambazo zinaenda kuelimisha jamii husika. Lakini pia tunatumia midahalo na mijadala mbalimbali ambayo inakuwa inaendelea kwa mwaka huo husika kwenye kila sehemu mbalimbali za nchi.
Sasa.
Kwa hiyo tunakuwa tunaazimisha kwa njia tofauti tofauti ili tu kila mwananchi wa Tanzania apate kusikia haya ambayo tumekuwa tunatamani kumwambia.
Mm.
Yeah.
Kwa kumekuwa na mabadiliko tofauti na tulipoanza
Mm.
Yes.
mwaka
Mwaka 1993 wakati
93.
1993.
tumeanza kuazimisha baada ya taifa kulizia, kwa sababu kama unavyojua Tanzania huwa inakuwa
Ndio.
Ni moja wa memba wa Umoja wa Mataifa, na imekuwa ikiona kitu ambacho kina maana, kina tija, basi huwa tunakuwa tunakiadapt. Na moja ya kitu ambacho tulichokiadapt ni hii siku ya familia. Ni moja ya siku muhimu ambayo sasa kwa huwa tunakuwa tunawahimiza jamii husika, hasa wazazi na walezi, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa kama mnavyofahamu, kwamba watimize wajibu wao wa msingi wa malezi, kwamba malezi ya watoto wao yanatoka kwao, kwamba na kama taifa tunasema hivi kwamba tunategemea familia ili tukuje kuwa na taifa lililo imara. Kwa hiyo na tunapata hilo taifa, tunapata hilo taifa kwenye familia. Sasa kama tutakuwa tuna familia ambazo zijalelewa vizuri au hazizalishi rasilimali yenye tija, tutakuwa tuna taifa mbeleni ambalo halitakuwa sawa. Na ndio maana hasa kama taifa, kama serikali tumetambua umuhimu wa hii siku na tunaendelea kuiadhimisha. Moja ya kitu ambacho huwa tunasisitiza kila mwaka ni kwamba wazazi na walezi wa Tanzania watimize wajibu wao wa msingi wa malezi ya watoto wao. Tumekuwa tuna changamoto nyingi sana za malezi saizi, na kama serikali hatuwezi kuzifumbia macho. Moja ya kitu ambacho tunakifanya kama serikali ni kukumbusha kama tunavyofanya hivi kwamba jamani, hawa watoto mnaowaleta duniani, jukumu la msingi la kuwalea ni nyie, sio mnawaleta lakini mambo ya malezi mnawachia wengine. Kwa moja ya changamoto ambayo sasa tumekuwa tumeipata baada ya kufanya tafiti na mbalimbali ni kwamba tunakumbuka kwamba saizi kuna maendeleo makubwa sana ya sayansi na teknolojia
Sasa
ambayo zamani hayakuwepo au yamepiga kasi kwa kiasi kikubwa sana tofauti na zamani. Ukikumbuka miaka ya zamani na teknolojia imekuja na mambo mengi mazuri mno ambayo tunajivunia. Yaani kwamba ukiangalia miaka ya 90 kurudi nyuma, sawa, kulikuwa kuna vitu hatufanyi vizuri au tulikuwa tunaenda kwa kasi ndogo kufuatana na teknolojia tulikuwa tunaitumia. Lakini sasa maendeleo ya sayansi na teknolojia kwa sasa kwa namna moja nyingine lakini ameleta athari. Na moja ya athari aliyoleta ni kwenye malezi ya watoto wetu. Kwa nini? Tunaona kwamba saizi kuna simu janja, kuna runinga, kuna radio, sawa? Watoto wa saizi na wazazi wanaokuja saizi wamekuwa wana access ya hivyo vitu. Na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaonekana kule, vingine vinakuwa vina madhara au vilikuwa sio sahihi kwa watoto kuviona. Sawa? Tunaona watu wana watoto, ukikumbuka nitoe mfano miaka ya zamani sisi tulikuwa kama ninakotokea mimi kijijini kwetu huko Mbeya. Kijiji kizima sisi tulikuwa hatuna TV. Sawa? Sio tu TV, kulikuwa hamna simu, sikumbuki nani alikuwa na simu. Sawa? Sio tu simu, kulikuwa hakuna mtandao wote unaojua wewe, sio Instagram, sio Facebook, sio mtandao wote wa kijamii.
Okay.
Information ambazo Joeli mimi nilikuwa nazipata nyingi zilikuwa zinatoka kwa wazazi wangu na kwa jamii yangu husika. Sawa? Jamii yangu na wazazi wangu walikuwa ni moja ya kitu muhimu sana ambao walikuwa wananinacha mimi au wananilea mimi. Kwa vitu vingi nilivyokuwa najifunza, mzazi wangu alivyonielekeza kama ni kwenda Sunday school, kwenda kanisani, ndio nilivyokuwa najifunza. Sawa?
Okay.
Hivyo information ndio nilizokuwa nazo. Unakumbuka Mr. Kashaija zamani, ili upate information ilikuwa labda usome gazeti, magazeti yenyewe ambayo tulikuwa tunapata kwa shida, kwa tabu sana, lakini pia ukasikilize redio.
Kwa taabu sana.
Redio unavyoona redio huwa haziwezi kutangaza au kuonesha kusambaza vitu ambavyo haviko sawa.
Unasikia sauti tu.
Unasikia sauti lakini hata vinakuwa vimehaririwa, yani vimepitia mlolongo ambao ni mzuri. Yani yale yanaenda kumfikia mlaji wa mwisho ambaye ni msikilizaji, yanakuwa amekaa katika sehemu nzuri, yani sio ambayo yanaweza kawa yanamsaidia kwenye kumomonyoa kimaadili. Ikaja maendeleo ya sayansi na teknolojia. Tukaanza kuwa na Facebook, tuna miaka 2010, si ndio hivyo? Ndio imekuja hiyo. Watu wanaanza kuaccess. Mtoto mdogo anaanza kuanza kuziona picha za utupu. Ilikuwa haiwezekani zamani uone picha, unaiona wapi?
Yaani pale unatafuta unachokitaka unakipata pale.
Labda yani unakipata saizi, kwa saizi imekuwa hivyo, na watoto wetu wengi wana access, wanaona kwenye katuni, wanaona kwenye TV, wanaona nyimbo zingine ambazo sometimes zinakuwa hazina maadili, si ndio hivyo? Kwa hiyo zinawafanya vile vitu vinaingia ambavyo wanaanza baadaye kuanza kutamani kuvipractice.
Wanaanza kuvipractice vitu ambavyo kwa sababu ya kupatikana kwa hizo taarifa. Yaani maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuja, lakini yamekuja na changamoto zake. Moja ya changamoto ni hizo. Kuna information au kuna taarifa nyingi mno ambazo zingine zinakuwa sio muhimu kwa mtu husika. Kwa kama wazazi tunawahimiza na tunafahamu kupitia simu, kupitia radio, kupitia TV watoto wanaweza wakajifunza. Kama serikali inatambua umuhimu mkubwa wa maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini je, watoto wetu wanatumiaje hiyo mitandao ya kijamii?
Hapo hapo swali zuri. Jana tulikuwa na changamoto moja, ilikuwa ni mada ambayo tulikuwa nayo. Kuna nadhani utakuwa umefuatilia, kuna clip moja ilikuwa inasambaa, mtoto mmoja anabishana na mama yake mzazi. Mtoto mmoja miaka mingapi shangazi?
Miaka 10 yule.
Miaka 10 hivi. Anabishana, imesambaa sana jana. Miaka 10 anasema wewe basi usingenizaa mimi, usingeleta duniani, basi kwanza mnafanya mimi nilikuwepo na hivyo bishana. Hasa mpaka mama anajiuliza imekuwaje? Yaani mama mwenyewe mzazi anamshangaa mwanae. Umeona? Sasa tukajiuliza tatizo liko kwa mzazi, liko kwa mtoto ambaye hajulikani anakokuwa anaelekea au hajulikani anachokuwa anakifanya nje na mzazi. Bahati mbaya mzazi wa kiume hakuwepo, baba yake.
Yes.
Inaonekana mtoto kalelewa upande mmoja.
Mmoja.
Sasa tukawa tunajiuliza hii imekaaje? Na bahati nzuri imepiga kwenyewe. Tunakuelekea siku ya familia.
Ya familia.
Sasa hili la mzazi kubishana na mwanae, mtoto anabishana na mzazi, Joel tuweke sawa hapa.
Sawa.
Inaweza mzazi likawa ni kosa au mtoto anakokuwa anaelekea naye kuna tatizo pia.
Hilo ni kwa namna moja au nyingine ni changamoto ya mzazi hasa kwenye malezi. Naongea hivi kwa sababu moja, hata wewe Kashahidi, wakati zamani ulikuwa huwezi kumjibu mzee au mama akikuelekeza kitu ambacho umekuwa umekosea. Kwa nini?
Kweli kabisa.
Kwa sababu unapozaliwa duniani unazaliwa na ubongo ambao taarifa nyingi utajifunzia ukiwa wapi? Ukiwa duniani. Na tunawategemea nani ambaye atakufundisha mambo yaliyo mema ni nani? Ni mzazi, ni mzazi husika.
Mzazi.
Kwa ndo maana unaweza kuona mtoto yule yule, kwa sababu yule mtoto alizaliwa, huyu ambaye umehitaji hiyo changamoto yake alizaliwa hapa duniani na wazazi wake hao, na umehitaji changamoto moja kubwa sana kwamba amelelewa na upande mmoja. Na kama serikali tunasisitiza malezi ya upande zote mbili kwa sababu yote yana muhimu. Hatusemi kwamba malezi ya baba pekee yana umuhimu au malezi ya mama pekee yana umuhimu. Malezi ya wazazi wote wawili yana muhimu sana katika kumsaidia yule mtoto kukua. Kwa hiyo tukija kujibu swali lako vizuri ni kwamba huyo mtoto, sio watoto wote wanaweza kumjibu mama yake au kujibishana na mama yake kama hivyo. Kwa changamoto bado inakuja kwenye malezi, kwamba mzazi kwa namna moja au nyingine kwenye swala la malezi hakuwa vizuri.
Okay.
Sisi tumelelewa, mimi kwa sababu mzazi wangu alinilea kwenye misingi, mimi siwezi nikamjibu mzazi wangu. Nimefundishwa ni waheshimu wakubwa walionizidi umri. Nimekwenda kanisani, wengine wanakwenda misikitini. Ukilelewa kwenye hiyo misingi ni vigumu sana kumfanyia hivyo mzazi. Kwa namna moja au nyingine ukianza kuangalia hizo aspect zote, huyo mtoto kwa namna moja atakuwa amevikosa. Na umeongea kitu kizuri juzi hapa, wiki iliyopita nilikuwa mkoani Kilimanjaro, Moshi, tulikuwa tuna kikao na maafisa wa polisi wanaohusika na dawati la jinsia la usalama wa watoto na polisi. Sawa? Tulikuwa tuna share uzoefu wa mambo mbalimbali ambayo yanahusu mambo ya ukatili.
Okay.
Tulikuwa tuna watu wengi, tuna maafisa wa polisi, tulikuwa tuna watu wa ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Asilimia 99 ya walio share walikuwa wanasema kwamba watoto ambao wanapata malezi ya baba na mama yaliyostahili, huwezi kukuta wanafanyiwa vitendo vya ukatili.
Okay.
Na hata kesi nyingi walizopokea polisi na ofisi ya Taifa ya Mashtaka, vitendo vingi vya ukatili vilitoka kwa familia ambayo mzazi au mlezi, aidha mtoto analelewa na mzazi wa upande single parent, sawa, au alelewi na analelewa na uncle na nini, yani hakuna ule ukaribu wa mzazi na mtoto.
Single parent family.
Kwa kunakuwa kuna changamoto au kunakuwa kuna urahisi wa ule mtoto kufanyiwa kitendo cha ukatili. Walitoa kwa experience baada kwa kufanya kazi muda mrefu, kesi wanazozipokea ni kesi za aina gani? Kwa bado narudi pale pale kwamba ni muhimu sana kwa wazazi na walezi kutimiza wajibu wao wa msingi. Na hii watu naisema, watu nawauliza hawa wazazi na walezi kwenye tunavyokuwa tunaelimisha jamii. Ukimuuliza mzazi, hata nikiuliza kashahidi hapo, utaniambia hivyo hivyo na shangazi.
Kwamba ukimuuliza mzazi anakuambia moja ya kitu changu muhimu mimi duniani ni mtoto wangu.
Mm.
Yani he's proud or she is proud kwamba anajisifia na he's proud na mtoto wake, anasema na shida na changamoto zote nazozipata hapa duniani navumilia kwa sababu ya familia yangu.
Mm.
Unakutana na watu huku anafanya kazi ngumu, anakuambia ili mimi mtoto wangu akafanyaje, akapate chochote, akale.
Mm. Mm.
Mimi niko lazi, mwingine anakuambia mimi niko lazi kufa, nipo lazi kuumia, ila mtoto wangu awe salama. Kwa hiyo tunakubaliana kabisa kwamba hao sasa watoto ni rasilimali iliyo muhimu mno.
Yeah, sawa. Mm.
Ila sasa changamoto sasa sisi wazazi tunakuja tena kukosea. Tunayasema hayo kichwani, lakini kwenye kuyatekeleza tuyatekeleze kama kulivyo kichwani kwetu. Yaani mbele ya watu tunakubali kwamba watoto ni rasilimali muhimu, ndo kitu muhimu chote hii dunia.
Mm.
Hata kazi ninavyofanya sometimes nyie mnatoka usiku mnateseka ili tu nyumbani wakaishi salama. Nani akaishi salama?
Mm.
Watoto. Sasa unakuta na moja ya changamoto sasa kubwa ambayo inaendelea, nilikuwa nazitaja changamoto moja ambazo zinatukumba sana kwenye malezi. Nilisema maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo sasa yanapelekea mpaka kwa kuna mmomonyoko wa maadili. Kwa sababu tunajifunza vitu vingi sana ambavyo tuna information au kuna taarifa nyingi ambazo nyingi sio muhimu sana, ambazo sasa watoto wakizishika wanaanza kuja kusumbua, sawa?
Mm. Mhm. Mm.
Cha pili ni bondi, yani muunganiko. Kumekosekana saizi muunganiko kati ya wazazi na watoto wao.
Watoto eh.
Yaani mzazi analea, akishalea mtoto amefikisha miaka 4 5, kashampeleka boarding, mtoto anakosa bondi. Nikwambie kitu kimoja, zamani wahenga walisema damu nzito kuliko maji.
Ndio. Mm.
Sawa, tunakubaliana, lakini ili mtoto amkumbuke mzazi wake, ili mtoto amkumbuke mzazi wake, hata mkumbuka kwa sababu ya damu tu, kwamba we ni baba fulani au ni mama wa fulani, hapana. Atakumbuka kwa muunganiko au vitu mlivyo share. Yaani wewe kwa nini ni babake, wewe kwa nini ni mamake.
Mm. Mm.
Umemsaminisha kiasi gani?
Okay, kwenye thamani hapo.
Kwenye umemsaminisha, yani wewe umecreate bond, yani anakumbuka ni vitu gani akimtaja babake, akimsikia babake.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimewahi ulizwa, hata mimi yani leo inatokea mimi sasa huyu mamangu ambaye yupo huko kijijini, kumbe sio mamangu alinilea.
Mm.
Sio, na miaka yangu hii 30 na zaidi.
Mama yako ndio. Mm.
Sio mamangu yule aliyenilea, ila mimi ndo nayemjua mamangu. Inatokea sasa mamangu mimi ni mtu mkubwa sana duniani. Sasa hizi ndo anakuja kuambia Joe, mamako sio yule, alipata changamoto tu, huyu amekulea, ila mamako mzazi ni fulani, labda ni rais hata wa nchi, au ni kiongozi mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, na hela na kila kitu.
Mm.
Wewe unadhani nitampenda mama yupi?
Huyu aliyekulea.
Alokulea.
Kwa nini aliyenilea?
Ana
Aliyenilea kwa sababu mimi ndo namjua kama mama.
Na umepata feelings zote kutoka kwake.
Feelings zote za mama amenipa yeye, bondi zote, yule itakuwa ni mama jina.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana wewe una mama mzazi, lakini kama kuna mtu ambaye yeye ndo anakuwa anakulea,
Kwa hapo uzito wa damu hakuna tena.
yani hapo hauwezi, yani tu damu just umemzaa mtoto umemwacha, analelewa na mtu mwingine, yani vile vitu vya mamake kila kitu anapewa na mtu mwingine, bond atakutengeneza na yule.
Eh. Eh.
Huwa tunapokea kesi na changamoto mbalimbali. Kuna familia yule mama alijitahidi yeye
Mm. Mm.
na mume wake, sawa, walikuwa wanaishi na watoto wao, lakini walikuwa busy kutafuta kwa watoto wao, walikuwa muda mwingi wako boarding, wakirudi wale wako na dada wa yule mama, yani mdogo wake.
Mm. Mm. Sasa.
Mama mzazi si ana mdogo, si ni mama mdogo sasa naita, ana mama mdogo wake.
Mm. Mhm.
Kwa ndo anashinda na wale watoto, aliwaomba wakae na watoto wao kuanzia wadogo.
Mm.
Sawa, kwa imeenda wale watoto yani wenyewe kuhusu baba yao wanajua yule tu ni baba lakini vile vitu zile bond connection wanazoongea, wanavyoshare, vingi vinatoka kwa nani? Kwa mama mdogo. Wamekuwa watoto wamefanikiwa, wazazi wao wamezeeka, hawawasaidii.
Mm.
Yaani kila kitu kidogo basi tuongee na mama mdogo. Mama mdogo ndo reference, mama mdogo ndo reference, kwa sababu ndo kila kitu amecreate kupitia yenyewe.
Mm.
Kwa wazazi sasa wanashindwa, kwa nini watoto wangu tumewazaa miezi 9? Sawa, umewazaa miezi 9, baada ya miezi 9 ulifanya nini? Uliwapeleka ada, tunashukuru, uliwasomesha shule nzuri, we are proud, we respect.
Ndio. Mm.
Ulifanya nini?
Mhm.
Baada ya pale ulisaidia nini kumkumbuka kwamba yule mamangu? Kwa sababu mimi ili niweze kuumia lazima niwe na feeling. Yaani kuna kitu kiwe kimenigusa moyoni mwangu.
Mm.
Mimi nikisikia mamangu amepata changamoto ambaye amenilea, hata kama sio mamangu, ndo na bondi naye. Hata nikisikia amepata changamoto moyo wangu utaniuma kule kuliko nikasikia sijui ni tajiri gani huko ndo mamangu mzazi feeling zile sina, nitalia kwa nini? Nitaumia kwa sababu gani? Kwa tunasisitiza bado, yani mzazi na mlezi kuwa karibu na mtoto ni kitu muhimu mno.
Unamsema kwa mdomo kwamba ni rasilimali muhimu wako, basi onesha kwa vitendo.
Mm.
Lakini pia changamoto nyingine saizi muda na watoto wetu hatuna.
Hatuna.
Sasa uta create vipi memories na mtoto wako kama muda na mtoto wako huna?
Mm?
Yaani utamjengea vitu gani na mtoto? Yaani atakukumbuka mama kwa lipi? Ndio maana tulikuwa tunasema maendeleo ya sayansi na teknolojia, sawa?
Ndio.
Watoto saizi mzazi utakuta tumetoka tunafanya kazi maofisini, kwenye biashara, kwenye kilimo, muda mwingi tunatumia huko.
Mm.
Umetoka, mtoto ametoka shule, hujajihabarisha naye. Ujambo jambo, umekula umekula. Yaani wewe ni kama mwalimu na mpaka yani shuleni kama mpaka nyumbani mtoto anatitiwa kama mwalimu.
Mm.
Umekula umekula over, hujui mtoto ameshindaje, alipata changamoto gani.
Unaingia kwenye simu unaanza kuchati wateja nini Mm.
Na nitaka niliongelee hilo, asante sana Mr. Kasai.
Mm.
Pale pale umefika uko busy tena na simu.
Mm.
Ufanye kitu yani wewe uko Insta, umetoka Insta unahamia sijui Facebook, yani wewe masaa umechoka. Saa 12, saa 1 nataka uende tena kazini.
Kazini. Mm.
Mtoto na wewe hana habari na mzazi wake. Kwa tunahimiza hasa ili mtoto akukumbuke, ili awe na memories na wewe, ashare matatizo anayomkumba. Na tunaofahamu dunia sasa, maendeleo sana ya teknolojia yamekuja na changamoto zingine nyingi.
Mm.
Mzazi basi kwa tenga muda wako na mtoto kwa siku. Yani natamani sana wasikilizaji wetu wa Mwangaza FM 90.8 Dodoma na 105 Singida, mkoa wa Singida, kwamba waendelee kutenga muda na watoto, wasikie kwamba jinsi unavyotenga muda mdogo na watoto wako au watoto unaowalea, ndivyo hivyo hivyo watakuwa wanajitenga mbali na wewe.
Mm. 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 Nukta sifuri pale Singida pale. Mm. Mm. Mm.
Yaani ulichowekeza ndicho utakachopata. Yaani kama ulipanda maembe, usitegemee utapanda
Mm.
Utapata mahindi.
utavuna, utapata mahindi.
Mm.
Utavuna yale yale maembe. Kwa investment kubwa, kwa sababu tunakuja kutegemea watoto waje kutusaidia baadaye.
Mm. Mm.
Basi tu invest kubwa. Na kitu kingine kwamba hawa wazazi tukiwauliza, hawa watoto nyie, anakuwa mzazi yote huwa yuko proud.
Mm. Mm. Mm.
Kashaija hapa, wewe ni mtangazaji na shangazi ni watangazaji. Huwa wewe unaweza mtoto wako uko proud aje kuja kuwa kitu kingine kikubwa chochote na ukamsupport kuliko hata na rafiki yako.
Mm.
Si unajua rafiki yako unaweza ukaumia sina nini, lakini kwa mtoto wako, yani kama wewe labda ulikuwa rais wa Tanzania, wewe unatamani hata mtoto wako aje kuwa rais, aje kuwa zaidi ya, yani awe zaidi yako.
Mm. Ni hapo. Mm.
We are proud na watoto wetu.
Mm.
Huwa hatutaki wawe chini yetu, yani watu tunataka wafike mbali sana. Hivyo basi hata muda wa kukaa nao watoto wetu, sasa dunia imebadilika, changamoto nazo zimeongezeka. Haya maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuja na mambo mengi.
Mm.
Tenga muda na mtoto wako kila siku, wewe unavyojua kwamba ile rasilimali muhimu ambayo inanifanya mimi naamka saa 10, saa 12, nikirudi nyumbani, basi kaa nayo ujue imeshindaje, imefanya nini.
Mm.
Na uzuri wetu watoto wetu tunawafahamu kwamba kama kuna changamoto imemkuta, kama mtoto tunamfahamu, unajua mtoto wako ni mcheshi, leo kwa nini acheki, amepitia changamoto gani, basi kaa naye, zungumza naye ili mjue mnatatuaje kuliko na kuna niongezee hapo, kuna changamoto nyingine sasa tunazipata hata hivi watoto, vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa.
Mm.
Takwimu zinasema 60% ya vitendo vya ukatili vinatokea majumbani. Wanaofanya vitendo vya ukatili ni kina nani?
Ni ndugu zetu.
Ni ndugu zetu wa karibu, ni baba, ni mjomba, ni kaka.
Mm. Ni mjomba. Mm. Naam.
Yaani wale watu karibu ambao tunaamini kwamba watakuwa ni msaada au ni ulinzi kwa wale watoto, wale wale wanaofanya vitendo vya nini?
Ndio
Ni
Vya
ukatili.
ukatili.
ukatili. Kwa sasa ili tunasolve hilo tatizo ni wale hasa wazazi husika kuwa karibu. Mtoto anaweza kafa na yule kama mtu anayemfanyia kitendo cha ukatili ni mtu wa karibu yake. Huwa wengi tukizipata hizi kesi, kwanza tunazipata kwa kuchelewa. Mtoto amefanyiwa, na waandishi wa habari nyie mnatusaidia, huwa mnatuhabarisha kuhusu hilo.
Ndio.
Mtoto mmoja amebaka, kalawitiwa, mnakuja kujua kesi miezi 6, miaka 2, wiki 8.
Mm.
Yaani inakuwa ni wesi, yani kwenye hali mbaya.
Okay. Tulikotoka umegusia pia na umetoa mfano kwamba kipindi kile cha nyuma wazazi wetu, mtoto labda unaweza ukawa unapata nafasi nenda kanisani.
Yes.
Mimi nakumbuka nilikuwa naenda sana kuchuma mang'ang'a. Mtoto wa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti.
Mang'ang'a.
Wa kipindi kile tunaweza hata tukapata muda ule wa kupika pika, lakini wa sasa hivi ukimwambia nenda kapike pike, malezi yameshaingiliwa na utandawazi.
Na tunataka kuwa na familia bora, familia yenye tija, familia yenye faida.
Bora.
Tutaipata kweli familia yenye faida na teknolojia hii iliyopo hivi sasa, na tunafanyaje?
Asante sana kwa swali zuri, shangazi.
Ameshtuka kitu shangazi. Kule mbele anaona kama anaweza akatorokwa.
Kuna vitu kama tulivyosema kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuja, tunayapokea na tunayashukuru, lakini lazima tutafute njia nzuri ya kuishi nayo yasiathiri vizazi vyetu.
Mm. Mm. Mm.
Na hili jukumu bado linakuja kwa mzazi. Nikuhakikishie kitu kimoja, pamoja na changamoto zozote hizi unazozifahamu za malezi, bado kuna watoto wanaishi katika malezi yanayostahili.
Mm.
Bado tunawapata mapadri hapa hapa hii kwenye jamii yenye sayansi na teknolojia unavyoiona hii.
Mm.
Tunapata mashehe, tunapata maraisi, tunapata viongozi ambao wametulia, wamenyoka, wana maadili kwenye hii jamii ambayo ina maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa cha msingi bado kinarudi kwamba sasa ni mzazi jinsi gani unamlea mtoto wako. Mfano, sisi na sisi tumeanza kuiga huko kwetu huko vijijini, na sisi mwisho wa mwaka huwa tunarudi.
Mm.
Tumeadapt utaratibu wa watu wa kaskazini, hasa Wachaga huwa wanarudi.
Mm.
Tunakutana na familia, yani wewe unakuja na mtoto wako, unafahamu unakuja na familia nyingi.
Ndio. Mm.
Sasa last huu mwaka huu unaoisha 2023 Disemba tulikuwa huko sisi nyumbani.
Mm.
Nili experience kitu kimoja kutoka kwa ndugu zangu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Watoto wao wengine, kuna watoto unaona kabisa hawa wamelelewa, kwa sababu mtoto anachukua kile ambacho ameambiwa na wazazi.
Mm. Mm.
Wazazi wakimfundisha misingi mizuri, ile misingi anatoka nayo anaenda kuishi nayo kwenye jamii. Yaani ile misingi inamsaidia mtoto kukabiliana na changamoto huko akienda nje ya jamii.
Mm.
Sasa moja ya familia mimi watoto wa kaka yangu mmoja, watoto wake wana behave au wana tabia nzuri sana.
Mm. Mhm.
Muda wa kula, yani unaona kabisa hawa kufundishwa kutoka mbinguni hiki mbona kama walifundishwa.
Hapa hapa. Mm.
Lakini kuna watoto wa ndugu zangu wengine, Mungu wangu, ni changamoto kubwa hii kwenye hii dunia.
Eh, eh.
Yaani ni vurugu. Hawana kwenye chakula, hawataki chakula hiki, mara vurugu hizi. Unaamini, yani unaona kabisa kwamba watoto wamekosa malezi. Yaani wazazi wao kuna party hawakuplay. Ila wale watoto wengine ambao wazazi wangu, amini wazazi wame play part yao, unaona kabisa wanaheshimu, wana nidhamu na wanasali.
Mm.
Watoto wengine hata kuombea chakula hawawezi.
Mm.
Kuwasalimia wakubwa hawafanyi, hawawezi. Sasa hayo yanatoka wapi? Yanatoka kwa wazazi. Kwamba mzazi ukimfundisha mtoto ndivyo hivyo hivyo ataenda kwenye jamii, yatamsaidia. Sasa kama mtoto wako wewe hujamfundisha jinsi, hujaanza kumjengea mazingira mazuri ya kwenda kanisani au kwenda msikitini, unategemea nani atamjengea?
Bwana Joel, tunayo mengi sana ya kuzungumza na ni kwa sababu tunaelekea kwenye kilele cha siku ya maadhimisho ya familia duniani tarehe 15 mwezi Mei. Tutakuwa tumeshafahamu mengi sana. Muda sio rafiki hivi sasa, nikupe dakika moja tu ya kuweza kutupa kile ambacho unatamani ungetuachia sisi kama wazazi, watoto, tunakusikiliza hivi sasa. Karibu sana.
Kabla hajatuambia, hajatupa ule ujumbe moto moto, natamani kujua kuelekea siku hiyo serikali mmejipanga kufanya nini?
Mm.
Asante. Kama nilivyoongea awali, moja ya kitu ambacho tumejipanga sisi ni kuendelea kuelimisha jamii.
Jamii.
Tutaelimisha jamii kupitia nini? Tutatumia wasanii, tutatumia vyombo vya habari, tutatumia viongozi wa dini, tutatumia platform yoyote ambayo tunaiona ni sawa ili tukawafikie jamii. Kwa tutakuwa tuna midahalo, tutakuwa tuna vipindi, tutakuwa tuna nyimbo ambazo zinasaidia kuelimisha jamii, kuwakumbusha na kuwahimiza juu ya umuhimu wao, hasa tukikumbuka kauli mbiu yetu ambayo inasema tukubali tofauti zetu katika familia ili kuimarisha malezi ya watoto. Kama serikali sasa tutatumia hizo platform zote. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wapo kwenye familia na wazazi wetu wanaishi salama. Hii mambo ya migogoro ya ndoa na changamoto zinazokuwa na familia tunakwenda kuzimaliza. Na source moja ya kitu ambacho kitakuwa kinatusaidia ni malezi. Kwa bado nasisitiza bado kwamba ni malezi, na ni jukumu la nani la msingi? Ni jukumu la wazazi.
La wazazi. Asante. Na huyu mtoto ambaye tayari sasa anaonekana na miaka 10 ana majibu mabaya, na mzazi sasa hivi anatamani hata kukimbia nyumba kwa sababu ya mtoto wake, na umri wake alionao, unaweza ukakaa naye chini na akabadilika.
Yeah, Anaweza akabadilika, lakini kama sasa serikali, kwa sababu tuna tena, umeongea kitu kizuri sana shangazi. Sisi serikali tuna programu inaitwa Programu Jumuishi ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto. Hiyo program ni science, yani imekuja baada ya science. Science ya malezi inasema kitu kimoja kwamba 90% ya ubongo wa binadamu, 90% unakuwa kwenye miaka ya mwanzo, yani 0 mpaka 8. Kwa vile vitu vizuri ambavyo unataka umuhimize mtoto wako, inatakiwa uvianze kuvihimiza kati mtoto mdogo, kwa sababu jinsi anavyokuwa, ina maana akishafikisha kuanzia miaka 8, ule ubongo wake unakuwa tayari umeshakomaa, yani umeshapokea. Kwa hiyo ina maana itabaki asilimia 10. Sasa na hii inaendana tu na zile methali zetu za zamani huwa tunazifahamu, au wahenga huwa walikuwa wanasema kwamba mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa, lakini pia samaki umkunje angali mbichi, kwa sababu ukimkunja amekuwa amekauka, anaweza akafanyaje akakatika.
Anavyokuwa. Mkunje angali mbichi.
Lakini kitu kingine tunasema kwamba nyumba, tunavyojenga nyumba, naamini wote tunafahamu hizi nyumba tunazoishi na wengine tumejenga nyumba, msingi wake muhimu ni msingi, si ndio hivyo?
Ndio.
Nyumba ni msingi. Kwa msingi ukitumia, yani ukiwekeza vizuri sana, ukapiga zege, matofali mazuri, sijui na mawe huku juu, nyumba itakuwa vizuri. Ila ukaweka zege sijui na msingi ambao hauko imara, the same hata utumie hela kiasi gani, renta sijui nini, bati umetumia nini, inaweza kafanyaje ikashuka.
Renta lazima litashuka. Kwa tunafanyaje?
Kwa sasa kama yule mtoto bado yupo, sio kwamba amechelewa, ni kwamba tu atapata platform ambazo ni nzuri sana, bado mzazi wake ana nafasi sana ya kumlea yule mtoto. Cha kwanza cha kufanya ni kumjua mtoto wake, kwamba mtoto wake changamoto inaweza ikawa ni nini. Kwa bado tunaendelea kumsisitiza kwamba mzazi atumie akili yake kuangalia changamoto ya mtoto wangu inaweza kuwa ni nini. Yale majibu ambayo atakuwa nayo ashare, na kama mzazi wa mwenzake yupo wasaidie kulitatua. Lakini baada ya hapo akishaona hiyo njia inashindikana, tuna maafisa ustawi wa jamii, sio tu maafisa ustawi wa jamii, lakini yule mtoto unaanza kumpeleka kwenye taasisi ya dini ambayo mtoto anaamini. Ni muhimu sana kupitia kule tu hiyo changamoto kwa huko mbele inaweza ikawa ina kwa sababu tunaamini kwamba kwenye sehemu nyingine kwenye mambo ya kiimani kuna hiyo kwenye imani tunaweza tukaamini hivyo.
Ndio.
Kwa mtoto akipitia kwenye mambo ya imani, hofu ya Mungu inaweza kumsaidia asibehave vile anavyo behave.
Bwana, asante sana Mnyakyusa ya kwanza kuongea sana, tumempata leo bwana. Bwana Joel Mwakapala, msikilizaji ambaye ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini pia tutakuwa naye mara moja moja hapa ili kuendelea kupata mengi sana. Asante sana kwa yote ambayo umeyasikiliza msikilizaji kupitia Evening Jam. Jenibet Albert Kashaija yupo hapa, shangazi ya Simbwana. Tukutakia jioni njema na endelea kuitegea sikio Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Nyuma ya kamera pale tuko naye hapa Nemes Victor Michael CR7 wa Dodoma. Asante sana kwa yote. Ingia YouTube channel yetu tupata vyema kwa kile ambacho tumekizungumzia. Siku njema.
Hawa wote ni muhimu kujenga